Rafiki yangu, kweli siku hizi umependeza. Au hicho ndo kipigo ndo kimekupa hadi na matako? Kwa kweli kama hiyo ni daktari na Isa alikuwa anakutibu kwa anakupetipeti, maana sio kwa mshepu huo. Yangu macho tu mimi, ngoja ninyamaze. Ngoja nikaje kigoda hapa afu nitazame kipi kinachotokea. Kwenye vita huko mimi nitakuwa nimejikalia hapa pa. Na mimi kukomana na mtu mimi siwezi.
Uniamini, napenda wewe uniamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini, uniamini, napenda wewe uniamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni.
Iveta.
Hey, mama.
Njoo usuuze vyombo. Njoo usuuze vyombo hapa. Tafuta maji wekemo humu ukasuuze vyombo.
Uniamini, unithamini, uniweke moyoni, niweke moyoni.
Hodi wa hapa.
Ai, karibu.
Asante.
Karibu mpenzi.
Asante sana. Yaani nimekuja kutembelea.
Asante, karibu.
Yaani nina siku nyingi nitakuja nikuandika huko. Siku nyingi.
Na mimi na siku nyingi sijakuona.
Nipo. Naona mmelimalima sasa hivi.
Nakuona ndio tunataka kupanda hapa.
Eh. Haya, sawa.
Habari za wapo nyumbani?
Nzuri tu. Wapo wazima wa huko.
Nimewamisi.
Na mimi nilikuwa nimewamisi sema yaani muda nilikuwa siupati.
Siku zimekuwa nyingi mno.
Yaani nikwambie shoga yangu. Si unajua siku hizi tulimchagua mwenyekiti mpya. Hivi ulikuwa wapi?
Kwa sipo.
Tulimchagua mtoto wa mjini. Kwa sasa hivi mwenyekiti wetu ndio huyo. Sijui anafaa, sijui hafai. Ngoja tumwangalie.
Kumbe mlimchagua huyo. Wacha tuangalie matokeo yake itakuwaje. Sijui ataweza. Mungu, labda tunaweza tukapata mwenyekiti mzuri. Kwa kuwa yule aliyekuwepo alikuwa sio mzuri kwa kweli. Kwa hiyo na habari nilizozipata mimi, tuangalie mtoto wa mjini kama ataweza. Ndio anaweza katusaidia kijijini kwetu hapa. Ngoja tuone.
Haya, mimi nataka niende hapa niwahi. Nilikuwa nimeleta umbea. Si unajua mimi naombea kama chai na majani.
Haya shoga yangu. Sina kujua shoga yangu, nilipokuona umekuja hapa, nikajua hapa uniumbea. Kumbe ndio hivyo. Sawa, ngoja tumuombe Mungu.
Shoga yangu ngoja niende mimi. Maana hapa nikapike na muda huu umeenda. Watoto nimeacha huko kazi umbea tu. Ngoja nikapike mama.
Haya. Dada, tawasiliana dada.
Haya, ila wewe unakumbuka kuja kunitembelea shoga yangu. So mimi nakuja alafu wewe unakaa tu huku mlimani kwako unakataa kuja kuniangalia.
Haya dada, mbona takuja tu? Usiwaze rafiki yangu. Yaani kwambie mwanangu, huyu mwanamke na umbea wake. Yaani ametoka huko huko. Miguu kwe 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 kwe. Ita nakuja kuniletea mambo ya mwenyekiti. Wewe ninakajua katoto akabini.
Kweli anaombea.
Eh. So eti umbea, eti mjua amempa mtoto wa mjini mwenyekiti.
Sasa amekuja kuleta nini? Sasa sisi tumemwambia
Jera ile chake. Tulikuwa tunavijua sisi.
kweli ana kiera
Mimi si nilikuwa navijua zamani, lakini nilikuwa nimenyamaza tu. Kaache tu. Yenyewe ndio kalivyo. Sijui mume wake atampikia saa ngapi.
Anaombea hapo sasa.
Osha vyombo mwanangu. Fanya mambo mengine.
Amini, uniweke moyoni, niweke moyoni, uniamini, unithamini, uniamini, napenda wewe.
Wewe mtoto,
Unasemaje?
Wewe ni nani kwenye kijiji hiki? Mbona sijawahi kukuona?
Mimi ni wa humu humu katika hiki kijiji.
Wewe ni wa humu?
Ndiyo.
Unakaa kwa nani?
Nimekuambia kwamba nakaa katika hiki kijiji. Swali yako siipendi.
He? Wewe mtoto mdogo hivyo unajibu vibaya hivyo. Wazazi wako walikufundishaje wewe?
Kwani nilichokosea ni nini?
He?
Hapo vipi?
Yaani kwenye hili shamba kumeshajaa uchafu, machupa, manini. Jamani, kuja nifanye fanye usafi kidogo.
Wewe mwanamke njoo. Habari ya saizi?
Salama.
Mume yako yupo mtoto wa mjini?
Nimemwacha nyumbani na Isa atakuwepo. Kwani ulikuwa unasemaje?
Anahitaji yeye.
Unaweza ukaniambia mimi nikampelekea taarifa, maana hata mimi ni mke wake. Kwa hiyo taarifa zinafika.
Alikuwa na shida na yeye, hata naongea na yeye.
Basi sawa, bila shaka utakuja nyumbani na utamkuta kama umeshindwa kuniambia mimi.
Okay, poa.
Sasa huyu ana shida gani na mume wangu? Mbona ameshindwa hata kuniambia?
Niamini, unithamini,
Wow.
Nipo.
Hey, umekuja saa ngapi?
Ah, muda si mrefu. Shikamoo kaka.
Na mdogo ajabu.
Poa, mama mdogo anakusalimia.
Eh. Na huyu ameenda wapi? Ulikuwa umemkuta hapo?
Nimemkuta ila atakuwa ametoka.
Okay, sawa, mimi ngoja. Niwe huko nimekuja.
Mimi nimeona vitambaa vya Dubai vinatoka sana.
Poa.
Hasa online. Yaani mteja.